My family hawajui kama niko ama nilikufa. Yaani naweza kuwa mgonjwa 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 mpaka watu wanasema, "Gai, umeambia mamako uko mgonjwa." Nitaambia nani na hana simu? Hana simu miaka 2. Nilifanya Saudi Arabia 2 years.
Hello, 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 hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine wherever you're watching this video from. If you're new here, just please consider subscribing to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Guys, today if we have a sad story whereby there's a YouTuber called Dev died yesterday, and this is a story so sad whereby this guy shared a story, him complaining about his family. Mazee, jamaa alikuwa ana complain kwa wazazi wake wenye walikuwa wana mistreat nini nini nini, ni tuseme last 3 weeks ago
Two weeks ago last, yeah, video yake ya mwisho.
Mistreat. Huyu jamaa amekufa. So Mr. Dan K, unaweza ongelea vipi story kama hii ya Dev?
Okay. Karibu sana wana Van TV Media ama wana Dan K Media. Hope mta enjoy and keep on tuning in to this our beloved channels. Yeah. So before I comment on the saddening of our own YouTuber, let me start by reiterating the words that he said. He said like this, to young generations, if you are not ready for a child or to raise a child, please, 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 usitafute mtoto. If you are not ready to raise a child, usitafute mtoto. Why bring a child whom you will mistreat, whom you will maltreat? So then kuna kauchungu pa mali aliandika hivyo na akasema sisi wengine tu ni isikuja ikakuwa ule mtoto wako atakuwa kama mimi, yule mtoto wako atakuwa kama mimi, atakuja kuposti Facebook aseme venye wewe mzazi una mistreat.
Mistreat, yeah.
So Dev ali pass through emotional trauma. And what I urge you young girls, mimi kama mimi Dan K Media, I urge you girls like this. Kama unaona you are not ready for any child yet, or to raise a child, or to give the child the love that he requires or she requires, do this. Enda pale kwa family planning, family plan vizuri, kuna mapito, jikinge, ama kama ule nini mwenzako mwambie ajikinge, msitafute mtoto. Kama you are not ready, please, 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 in the name of Christ, I'm begging you, don't bring a child that you will maltreat. We don't need to be crying over parents feud. Unaona, the guy has been passing through a lot. The story yake imekuwa very emotional and touching. Imagine kwa nini? Ukirealize, huyu ni mzazi wako, her own mother maltreating him like a nobody, treating him like a nobody. Her own blood sister. Her own blood sister. Yani wanamtreat ni kama yeye si mtu, yeye kama ni mtu yani ajielewi. Amekuwa grown up but bado hawaoni yeye grown up wake. Wanamsideline kwa mambo mengi muhimu, then baadaye wanamshtua. They blame, they keep on complaining, they keep on arguing, they keep on quarreling with him. Jamaa amekuwa na shida na maini, liver.
Liver, yeah.
Amekuwa na shida na liver.
By the guy who's a liver problem, yeah.
Alikuwa na liver problem. But then kwa sababu nyinyi ni wazazi na amchukulii hiyo kama shida, mwanze kumpea ile love and attention yenye ana require. Nyinyi wewe na sister yake mnaanza
Kumthreaten, yani kumnini, kumsumbua, yani,
kumtreat kama yeye si binadamu. Na ni nyinyi ni wazazi. Wazazi, kama wewe ni mzazi kama huyo na ama wewe ni mzazi na una urge kitu kama hicho, then you should be ashamed of yourself.
Yeah, kweli, yeah.
Cause mimi najua mimi mama ni kifaa muhimu sana duniani.
Mama ni nguzo kuu na msingi wa familia. Lakini kama mama atafika mahali ana treat mtoto wake kama si mtoto wake, kama hata nini imefikia huyu si hata mama wa kambo, this is his own blood mother. How? So ni wazazi mstyle up, kama nini upcoming mothers mstyle up pia. Don't bring into a society a child that you are not ready to bring up. Yeah.
Alafu baadaye pia we have a story, kuna story nyingine huko, is it Qatar? Kuna msichana hapo alikuwa na complain sana, hata kuna sauti yenyewe tunaweza tutaiweka hapo, sauti yake ya venye alikuwa na complain about the parents.
My family hawajui kama niko ama nilikufa. Yaani naweza kuwa mgonjwa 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 mpaka watu wanasema, "Gai, umeambia mamako uko mgonjwa." Nitaambia nani na hana simu? Hana simu miaka 2. Nilifanya Saudi Arabia 2 years. Nimekuja hapa naelekea kumaliza 2 years, hiyo ni 4 years. Mamangu hana simu mpaka wa sai. Yaani anaomba jirani ndiye ananitumia direct message ati tuko na shida, tumelala njaa, na umetuma pesa, si ati hujatuma. Yaani sijui anagawia mabrother. Yani sina stress na kwa Mwarabu sana. Siku hizi walikula walikuwanga wabaya, walikuwa wananisumbua, lakini stress na zinatoka tu home. Wewe fikiria, sina rafiki, sina yoyote wa kuniambia tu asubuhi good morning. Sina mtu yoyote, sina yoyote. Yaani hata sister yangu watu wako tu online, but kuniomba pesa ndio wanajua. Hakuna, hakuna. Nyumba nilianza kujenga last year, nyumba haijaisha mpaka saa hii na natuma pesa, mpaka nimekuwa confused, akili yangu haifanyi. Ninamaliza contract, nitajua naendelea kazi, lazima niende home sababu hii climate ya huku imenikataa, nagonjeka sana mpaka joints zangu hazina nguvu kabisa. Huku siwezi endelea, ningeendelea lakini lazima nikuje niende hosi nione nini inanisumbua. Nimesumbuliwa sana almost 6 months. Sasa my family hawataki kujua, yaani hawataki kujua naendeleaje. Unaweza ishi aje online na uongei na familia yako? Hiyo kitu inaniuma sana. Naongea tu na watu wengine, lakini familia yangu siongei nao. Si ati sinunui simu, unatuma pesa ununue simu wanakula, ukituma wanunue simu wanakula.
Kwa kuwa yeye alienda Qatar akawacha, sema aliacha two children, aliacha watoto wawili. Ika sasa kuna venye pia wazazi wana mistreat nini ni ude mpaka imefika mahali alikuwa anasema yani anajisikia tu kujitoa uhai. So have you come across that story?
Yeah. It's not all about ladies alone. Lakini ndajumulisha hapo kwa sababu unaona hii inatokea kwa society yenye tuko. Mzazi ni mzazi, ndio, ni mzazi anaheshimiwa kama mzazi. Lakini ikifikia to the extent that mzazi hawezi elewa mtoto wake. So unapo kama wewe kijana ukienda town kutafuta, then mzazi anakupressure ama ukipata kazi unakuwa pressure na mzazi, yani to the extent that hawezi hata kupigia simu akuulize, "Ah, mtoto wangu, mama, habari yako?" Hawezi kuuliza habari yako. Chenye anakuuliza ni, "Mtoto wangu, nini?" Akikupiga simu tu ni, "Mimi niko na shida fulani, nataka pesa fulani." So you see the thing, hiyo ndio ina hurt the side girl, eh? The side girl ana go through a lot. Alafu una imagine huyu mtoto, huyu kijana msichana mwenyewe, ukisikiza venye anasema amelipa nyumba, amejenga nyumba, amefanya kila kitu, but hakuna siku mzazi amempigia simu anamwambia, anamuulizia anaendelea aje. Hakuna siku ile love na attention yenye mtoto anafaa apewe na mzazi apewi. Ile kitu anapewa tu ni mashida. So unaona hiyo kitu na msichana mwenyewe, labda kuna time unaweza pitia hali ngumu, hata kwa kazi, hata unaweza kuwa kazini na unapitia hali ngumu. Hiyo inafaa mzazi akuwe pale anakuulizia kunaendaje, ndio wewe mwenyewe anakuadvise. Lakini akianza kupea mashida, hata kama nini uko na stress, zile stress zitakumaliza na zikisha kumaliza wewe nini?
Kweli unaweza nini? Sababu msichana venye ametuelezea hapo, alituelezea hapo ilikuwa so amekaa Qatar for about 2 years. Those 2 years, zile pema pin yenye ametengeza those days, those months, ametengeza nyumba ya 600K. Nyumba 600K, is it unaweza ichukulia vipi kama wewe na venye wewe uliiona pale kwa WhatsApp?
Okay.
Is it wazazi waliamua kumdhulumu ama wazazi walimfanya kumchezea shere ama unaonelea vipi hiyo nini, hiyo story yake?
Nyumba 600K ni nyumba kubwa. Nyumba 600K ni nyumba kubwa. Okay. Kiuhalisia waliamua kumcon mpaka na nyumba. Huyo ni mzazi wako, mzazi mwenyewe unamtende nyumba yenyewe si yako msichana ama wewe kijana. Umeamua kuwainua wazazi, kuinua community, society yako, unajaribu kuwainua.
Kweli, yeah.
The more unajaribu kuwainua, the more wanakurudisha chini.
Wanakudidimiza.
Sasa unaona the said girl amekuwa akijaribu kuinua mzazi wake, lakini the more anamuinua na the more mzazi wake anajaribu kumteremsha. So ukiangalia ile 600K ametumia, angekuwa ametumia kitu kingine, angenunua shamba, ingekuwa afadhali hata angekuwa na shamba. Lakini sasa kwa sababu imekuwa ishinda kwa nyumba na nyumba yenyewe bado haijaisha. So ni wazazi wana style up, inafaa wa style up, inafaa waelewe watoto wao. Unaona huku town hata ama huku mahali kila mtu akienda kutafuta kuna zile challenges anapitia.
Kuna challenges kweli, yeah.
Hizi kazi zina challenges. Hata kama ni mjengo, kuna ile challenge ya foreman pale, mnasumbuana na foreman, mnasumbuana na kazi yenyewe inakuwa nzito. Na kama ni kazi, hata kazi ya ofisi, labda kuna ule mkubwa wako, lazima muwe mnasumbuana. Kutakuwa na ile, lazima kuwa na stress za kazi. Na hata na kwanza nini, ukiongezea mbaya zaidi ni wale wasichana wenye wako Gulf. Wasichana wote wenye wako Gulf, they are going through a lot. They are going through a lot in a foreign land. So mzazi, kitu ya kwanza inafaa before hata uitishe kitu yoyote ni kumuuliza, "My daughter, how are you doing?" That is the only thing. Muulize, "My daughter, how are you doing?" Na umwambie, "My daughter, I'm praying for you. I need to see you whole and alive." So si ati unashinda pale unamwambia, "Mama, mtoto nataka pesa sijui za nyumba. Mtoto nataka sijui pesa." It doesn't work like that. Love is not, it's not all about money. Love is that affection that you create to someone, that you show to someone. You showcase your love through affections. So kama hutaonyesha mtoto wako unampenda, unataka nani amuonyeshe anampenda? That's why kutakuwa na nini na kutakuwa na mistrust huku nje na kutakuwa na heartbreaks huku nje, kwa sababu mzazi umefail majukumu yako. Jukumu lako la kwanza ni kuonyeshana mapenzi. Pea mtoto wako mapenzi. Ukimwonyesha mapenzi, hata huyu mwingine akimwambia mapenzi.